In Nakuru, a section of workers' unions have dismissed the recently formed Public Service Trade Union, also known as PUSETU, as a scheme to silence COTU's Francis Atwoli. Well, they claim the government is unhappy with Atwoli's fight against alleged corruption at the National Social Security Fund. The union, comprising the Kenya Plantation and Agricultural Workers Union, textile unions and commercial unions, raised concern over the safety of workers' remittances at the NSSF and the NHIF.
Ili tuchukue hii hatua, tumeona yale mambo ambayo yameweza kutendeka wakati PUSETU ilikuwa inalonjiwa. Na PUSETU kabla ya Tasia corruption, PUSETU haikukua. PUSETU imekuja baada ya secretary wetu General Francis Atwoli kusema kwamba kuna ufisadi ambao umetendeka na pesa za wafanyikazi zinaenda kupotea.
Tunaunga COTU mkono iendelee mbele. Mambo ingine ya PUSETU ya hapa hiyo hatutaki.